Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile J TV. Siku hii ya leo kama tulivyoweza kusema kuna mambo mengi sana mazuri tunakwenda kuyazungumza ni kuhusiana na maisha ya mwanachuo. Na leo hii kama mnavyoweza kuona tuna mgeni wetu hapa, ataweza kujitambulisha kwa majina yake na kuna mambo mengi tutakwenda kuyazungumza. Tuanze kwanza na jina lake alafu vitu vingine vitafuata. Karibu mgeni wetu wa siku ya leo ndani ya kipindi cha maisha ya mwanachuo. Watazamaji wana hamu ya kutaka kujua kwamba wewe majina yako ni nani? Wakufahamu vizuri sana. Karibu.
Okay, thank you. Kwa majina yangu mawili naitwa Valentina Thomas. Nadhani kwa ufupi hayo ndio majina yangu.
Okay. Tumemsikia jina lake ambalo ameweza kujitambulisha, lakini pia tunakufahamu kwamba ni mtu fulani ambaye ni mwanaharakati wa kupambana na maisha ya hapa na pale, lakini bado pia tumepata nafasi ya kuona na kutambua kwamba wewe ni mwanafunzi wa chuo, ulikuwa mwanafunzi wa chuo. Sasa tulitaka tufahamu pia chuo ambacho labda ulikuwa ukisoma, alafu bado pia tuzungumze kuhusiana na mawili matatu, vitu ambavyo uliweza kukutana navyo wakati unaingia chuo.
Asante. Mimi nimesoma Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, wengi wanakiita garage NIT.
Yeah.
Yeah, lakini mimi sijasoma masuala ya ufundi, sijui garage whatever.
Yes.
Mimi nimesoma marketing and public relations. Yeah, maisha yangu ya chuo kila sehemu pana ugumu wake na kuna urahisi wake na kuna uzuri pia, yani kuna hali tofauti tofauti mtu anapitia mahali popote pale.
Tuanze na hiyo hali ya mwanzo ulioingia tu, yani ndio umeingia chuo, au ulikuwa na mategemeo gani ya kwamba mimi nikiingia chuo nitakutana na kitu fulani kitu fulani, lakini ulivyoingia ukakutana na hali gani mwanzo wa maisha yako ya chuo?
Mwanzo kuna ile wanasema chuo bata, lakini mimi sijawahi kuona bata chuo.
Yeah. Yes.
Sijui, lakini mimi sijawahi kuona bata, labda kwa sababu ya maisha ambayo nilikuwa nimezoea kuyaishi na hali ambayo pia nilikuwa nishajijengea chuo. Nilikuwa mimi tangia nikiwa chuo nilikuwa busy. Wanaonifahamu chuo wanajua mimi tangia chuo nilikuwa busy, sikuwahi kupata huo muda sijui wa kwenda club sijui wapi. Nadhani tu ni maisha ambayo mtu unajitengenezea, lakini kiuhalisia kuna yale maisha ambayo tulikuwa tayari tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa ukienda chuo maisha bata na nini, kunakuwa na freedom ya kutosha. Yes, unapata freedom, lakini freedom haimaanishi kwamba unaweza ukaishi vyovyote unavyotaka. Yeah.
Okay. Ulivyoingia chuo ni fursa gani ya kwanza uliiona? Yaani ukiachana na masomo ile shughuli ambayo umeyafikia kwenye chuo chako ambacho unasoma. Ulisoma hapa chuo.
Fursa ya kwanza chuo, niliona kwamba chuo ni sehemu au ni uwanja ambao unanipa nafasi ya kufanya chochote kile ninachokitaka. Yaani ukiachana na kusoma, lakini ilikuwa ni nafasi ambayo naweza nikafanya chochote kile na muda wowote ule. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kufanya vitu vingi na kuanza kujifunza mapema. Yaani mimi nikiwa nimefika tu chuo wiki ya kwanza, tayari nilipata nafasi ya kuanza kwenda kujifunza different things about public speaking. Yeah, yaani sababu nilikuwa ninatamani kujifunza vitu vingi, lakini kwa mara ya kwanza hapo ndo nilipata mtu pia ambaye alikuwa ananisaidia kunielekeza na kunifundisha. Kwa hiyo na yeye pia alikuwa anafanya public speaking. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nafasi yangu ya kwanza na nzuri, na ilikuwa ni fursa kwa sababu nilikuwa na freedom ya kufanya chochote kile muda wote bila kubanwa na mtu yoyote, tofauti na shule.
Okay, yeah, umeweza kuzungumza kuhusiana na hiyo fursa ya public speaking. Lakini pia tunataka tufahamu pia kwenye fursa zingine ukiachana na za public speaking, kwa sababu tumekuona kwenye matukio ya kijamii, tumeona kwenye masuala ya charity mbalimbali, tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu gani ambacho kilikupa nguvu pia ukiachana na public speaking ambayo unayo pia, ambayo ulikuwa nayo, yani kitu kingine kilichokupatia kwamba bwana, hebu ngoja nifanye masuala mazima ya charity labda?
Charity mimi nilianza kufanya nikiwa shule kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nasoma. Mimi nimesoma Kigoma, so watu wengi ambao wanajua Kigoma ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwa kule ndo tulianza kufanya charity, tulikuwa na wanafunzi wenzangu, tukaunda group, tukawa tunafanya charity in weekends zile tunafanya charity. Kwa hiyo tangia shule mpaka nilipokuja chuo nikawa na join different groups, saa zingine naandaa charity mwenyewe nafanya, kwa sababu pia charity ni kitu ambacho nakipenda, sababu mimi pia nimewahi kuwa mhitaji na ninaamini pia mimi bado ni mhitaji, ninahitaji, kuna wakati nahitaji na watu wananisaidia. Kwa hiyo pia naamini kuna watu ambao wanahitaji mimi niwasaidie, ndio maana pia ninafanya hivyo, sababu mimi pia nimewahi kuwa kwenye hali ya uhitaji sana na watu walikuwa wananisaidia sana. Yeah.
Okay. Sasa tunajua katika masuala mazima ya wewe ukiwa mwanafunzi na shughuli zingine za upande wa pili ambazo hazihusiani na wanafunzi.
Fanya kwa wakati huu?
Issue kubwa ni discipline tu ya muda wako, kwa sababu kama unajua kwenye wiki kuna siku 7, siku 5 nitakuwa chuo, na kwenye hizo siku 5 sio masaa yote utakuwa chuo. Kwa hiyo ni kubalance tu na muda. Kuna opportunity ipo iko nje au yani haingiliani na muda wa vipindi na chuo, then you can go for that opportunity. Lakini kama unaona muda yani unaingiliana, then unaweza uka opt kimoja. Kwa hiyo sasa hapo kwenye opt ndio inabidi uchoose wisely, either uende kwenye fursa au ubaki chuo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi pia nilikuwa nacheza na hizo, lakini most of the time nilikuwa na sipendi kumiss classes. Mimi ni muoga na shule, kwa hiyo nilikuwa sipendi sana kumiss classes.
Kwa hiyo pamoja na yote uliingia darasani, lakini pamoja na hizo shughuli pia ulifanya zote kwa ukamilifu jinsi ilivyokuwa.
Ya, nilifanya kwa sababu ni kitu nakipenda.
Kuna wenzako wanabisi kabisa, wiki zima hayupo, yupo kwenye harakati. Unazungumziaje kwenye swala zima la upande wa namna hiyo?
Sasa huo ni uwezo binafsi. Mimi siwezi kwa sababu mimi ni muoga, lakini sasa ni uwezo binafsi.
Yes.
Mtu anaweza asiingie chuo hata wiki 2, lakini bado akafanya vizuri.
Bado akafanya vizuri.
Lakini kuna wengine sasa, unajua hii capacity. Yeah, kwa hiyo inabidi ujiangalie mwenyewe kipi unaweza. Kama unaweza baada ya nini, baada ya shughuli zako ukatafuta mtu akakusaidia, au wewe mwenyewe unaweza ukafanya ukaenda vizuri, sawa. Lakini kama huwezi, nakushauri tu stick to your classes. Yeah, stick to your classes. Ukipata free time weekend ndio fanya harakati zingine.
Yeah. Ni maisha ya mwanachuo. Tunaendelea kuzungumza mambo mengi sana, tunaendelea kuulizana mawili matatu ili kuweza kuwekana sawa. Kwa hiyo ambaye ni mpenzi mtazamaji, nadhani utaendelea kufahamu kwamba ni kitu gani tunakizungumza na ni malengo mazima ya taifa kiujumla. Vijana wote ambao wana mipango ya kuja chuo, namna gani wanaweza wakafocus kwenye vitu vyao ambavyo wanataka wakavifanya pale ambapo watafika chuo, kwa sababu kuna mengi sana unaweza ukajikuta umepoteana kabisa katika njia kuu. Kwa sasa tunarudi tena kwa upande wake Miss Valentina atakwenda kutuambia pia ni namna gani watu waliweza kupokea hiyo approach yako, kwa sababu najua up to now you have people, namna gani you encourage them that they need to support you.
Kwanza kwenye kila kitu unachokifanya you should know watu sio wote watakusupport na watakukubali. Mfano, nilivyokuwa chuo, nilivyoanza, ilikuwa ni ngumu sana, ndio maana hata saa zingine nilikuwa nashindwa kwenda kwenye fursa kwa sababu siwezi kumiss class. Unamwambia mtu mwalimu akiingia niambie, labda unakuta ni nearby, yani sehemu unapoenda kwenye hiyo fursa na chuo ni karibu. Kwa hiyo naambia mwalimu akiingia niambie nije. Mtu anakwambia sikwambii, na akwambii kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona kidogo inakuwa ni changamoto, yani watu kukupokea kwa, lakini as time went watu wakazoea, wakawa yani wakanijua, wakajua mimi ni mtu aina gani, napenda vitu gani, na kama vile watu ambavyo hawezi kila mtu kukupokea, ndivyo hivyo hivyo inabidi ujue wewe unadili na watu aina gani, yani watu wako ni wapi, kwa sababu huwezi kudili na kila mtu, na sio kila mtu lazima atakupokea.
Yes.
Kwa hiyo lazima ujue watu wangu ni akina nani, ni stick na kina nani, na cycle gani niifuate au niangalie. Yeah. Kwa hiyo kwangu haikuwa changamoto kwa sababu nilikuwa tayari ninajifunza ni deal na watu aina gani na watu gani watanifaa.
Yeah. Lakini matokeo ya hivyo vitu ambavyo unavifanya mpaka sasa, huyu Miss Valentina Thomas tunayemuona, ni matokeo gani ya zile shughuli alizozifanya huko?
Matokeo ni mazuri, namshukuru Mungu kwa sababu sidhani tu kama ni juhudi zangu, basi nadhani pia, sio nadhani actually, ni Mungu pia amesaidia, kwa sababu bila yeye perhaps ningekuwa tu kama watu wengine, lakini kwa sababu Mungu pia amenisimamia, ameniongoza, na niliendelea pia kutia juhudi kwenye kile nilichokuwa nakifanya.
Yeah. Ndio.
Sikuwahi kuchukua kitu chochote for granted. Kila kilichokuwa kinakuja nilikubali kujifunza, na kile ambacho nilikuwa naona hakinifai basi niliachana. Kwa hiyo yale mazuri yamenijenga, yamenisaidia, yamenipa watu, yamenifungulia fursa zingine na zinaendelea pia kunifungulia fursa zingine. Yeah, kwa hiyo I'm not settled tu kawaida. Yeah.
Okay, yeah. Ni maneno ambayo anayaongea Miss Valentina Thomas. Nadhani wewe mwanamke au binti wa kike ambaye umekaa nyumbani, huenda kuna matumaini umeyakosa. Kuna binti ambaye ni wa Kitanzania yupo hapa anaongea na anazungumza kuhusiana na namna gani maisha ya machuo aliyaweza kuyaishi. Usikate tamaa hapo ulipo. Tunaendelea naye kuzungumza. Miss Valentina wa saizi wa 2024 na Miss Valentina wa 2030 au na 40, tutegemee kitu gani kwa huyo Miss Valentina wa miaka hiyo?
Umekimbiza miaka au sio As long as Mungu ataendelea kutupa uzima na afya, wote tuna ndoto, tunajaribu kupambania lile kusudi, kwa nini Mungu ametufanya tuishi.
Yes.
Kwa hiyo as long as Mungu atatupa uzima na afya, kusudi lake la yeye kuniweka lazima litatimia. Yeah, kwa hiyo 2030 na 40 na chochote, amini tu mnayeniona leo sitakuwa yule mnayeniona sasa hivi.
Okay, sawa. Tunataka tujue upande huo wa maisha ya mwanachuo, lakini pia vipi kuhusiana na fursa za kitaa, kwa sababu tayari sasa hizi umeshamaliza chuo tunajua. Sasa tunataka tujue fursa za kitaa, namna gani umefunguka na fursa za kitaa.
Na ushukuru mtaa haujakuwa mchoyo.
Wala wanakwambia dogo, njoo njoo tu uone hali ilivyo mtaani.
Yeah, the pressure was very high. Kila mtu atakuja na maneno yake, atakuscare. Mimi sipendi mtu ananitisha. Yaani mtu akinitisha nachukia. Hata nilipokuwa naingia chuo, unajua kuna wale ambao unawakuta wanakwambia ni lecturer fulani, walikuwa wananikwaza sana.
Yeah. Ah, utoboe.
Kwa hata mtu alikuwa ananiambia njoo mtaani.
Yeah.
Yale maisha ya chuo ulikuwa unaishi, unapata vifursa, unaona unaenjoy. Sasa huku mtaani walikuwa wananikwaza sana. Yaani mimi sipendi mtu anayenitisha. Nataka niende mwenyewe nikiface kitu, then let me see. Kama ni kigumu nitasema ni kigumu. Kama ni kirahisi nitasema ni kirahisi. Lakini so far Mungu amekuwa ni mwema. Before nimalize chuo nilipata nafasi ya kuwa na hii sehemu ya juice ya Bi Mzuri, ya ambapo nilianza kuuza juice kabla sijamaliza chuo.
Okay, yeah. Bi mzuri, yes, yeah. Yeah. Okay.
Ya pia imekuwa ni sehemu yangu nzuri sababu inanikutanisha na watu mbalimbali, rafiki na wateja ambao ni very potential, ambao pia wanaendelea kutufungulia fursa huko nje. Lakini pia kupitia fursa zile.